Paite nyumbani kwa Baba. Kila mmoja na anwani yake anajitambulisha. Idadi ya makanisa katika eneo la mzunguko wa Uthiru ni nyingi, yani utahesabu hadi uchoke.
Wakati niliingia hapa hakukuwa kanisa yoyote, na ndipo watu wakaanza kunifuata nyuma, wakaanza kuingia na wakaanza kuja kuingia makanisa hii, na ndipo tukashirikiana, na kutoka siku hiyo hata wa leo makanisa bado inakuja ikiongezeka. Ni kama tuko na sasa karibu kanisa 300 na kitu zile ziko hapa.
Mwanzo ilikuwa imekusudiwa iwe soko la Kangemi. Natumai viongozi walikuwa na nia ya kuweza kuhamisha lile soko la Kangemi likuje mahala hapa. Kwa hivyo hivi ni vibanda ambavyo serikali ilijenga kwa ajili ya kuwalete wanabiashara. Lakini walipokuja hapa biashara ikadidimia, basi wakavihama, wakavigura vibanda hivi, wakarejea pale. Sasa vibanda hivi vikawa ni mahame, na ndipo nafasi ikajitokeza kwa watumishi wa Mungu.
Na aweze kuchukua dhambi zote za ulimwengu ambayo ni wewe.
Kila mmoja anasaka wafuasi wake bila kujali idadi. Kanisa hili la Convoy of Jesus ndilo ndogo zaidi, yani lina wafuasi 8 tu.
Mungu ametuambia kwa jina lake Yesu, na Yesu mwenyewe akisema, palipo wawili ama watatu wamekutanika kwa jina langu, mimi niko pale. Kwa hivyo kama unamaanisha udogo ndio huo, basi sisi ni kanisa kamilifu kwa sababu tu zaidi ya watatu, na zaidi ya yote Yesu yuko katikati yetu.
Baadhi ya kanisa hazina vipaza sauti, na hivyo basi waumini hulazimika kujizatiti na kumsikiza mhubiri kwa makini. Vilevile, nyingi ya kanisa hizi huwa ni ndogo, na hivyo basi waumini wanatokwa na kijasho kutokana na joto jingi. Wahubiri wanasema kuwa hawana nia ya kuunganisha makanisa haya na kutengeneza kanisa moja, lakini wanasisitiza kuwa wameunganishwa na Maulana.
Haiwezekani kwa sababu Mungu anapeana kwa mapenzi yake. Ile huduma amekupea ina maono yake. Basi vile tuko hapa, sisi hapa ni Convoy of Jesus. Maana yake ni kuenda. Sisi tunahubiri tukienda.
Katika ulimwengu ambao umejaa giza, waumini hapa wanasaka mwanga. Wanasema kwamba idadi ya makanisa yaliyo hapa inaweza kuwa ni nyingi, lakini la muhimu kwao ni kuhakikisha kwamba siku moja wataweza kuona mwanga tena vizuri. Franklin Macharia, K24, katika eneo la Uthiru.